Tunatamani sasa maeneo yote yale ambayo tayari yamekwisha tengenezewa upimaji, upangaji na upimaji, tuzingatie kuweka alama, kwa sababu tumepima leo, huenda hatuwezi tukatumia leo, tutatumia baadaye. Ili asitoke mtu kutoka mkoa A kuja mkoa B, lazima akute pale lile eneo tayari limekwisha pangwa na limekwisha pimwa. Ni alama gani itamuonyesha? Lazima tuwe na vibao, tuwe na maeneo ambayo yanaonyesha kwamba eneo hili liko salama, tayari limekwisha pangwa na halitatumika kwa matumizi mengineyo. Leo wahamiaji wa maeneo, wavamizi wa maeneo huwa hawaji tu wakavamia. Kwanza wanakuja kusoma ramani. Wakiona eneo limekaa kihasara hasara halieleweki, wanakwenda kuhamisha mifugo yao na vya kwao, wanakuja kuhamia kwenye eneo hilo. Lakini wakikuta eneo hili tayari lina mpango, bila shaka tutakuwa tumepunguza changamoto hizo za uvamizi wa maeneo mbalimbali. Tunaomba kuweza huku kuendelee ili 2025 tuwe tumekwisha kutimiza malengo kwa kiasi kikubwa. Kwa maana hiyo, Wanantondo, mtakiwa mumshukuru sana Mwenyezi Mungu na mumshukuru sana Rais wa nchi kwa kuwafikirieni nyinyi, na bahati mbaya huenda nyinyi mmependelewa sana na mmekamilisha. Kwa hiyo mnatakiwa kila siku mumseme rais wenu, mumseme mbunge wenu na muiseme serikali yenu.
Kwamba kizuri hakidumu kama kisipotunzwa. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wananchi wenzangu, kwa namna ambavyo serikali imeweza kuwapendeleeni. Kuna maeneo mengi sana nchi hii ambayo yangekwenda kupimwa kwa wakati huu, lakini imependelewa nyinyi. Na naamini hizi ni juhudi za mbunge wenu Mheshimiwa Ramadhani kwa namna ambavyo anaona umuhimu wake kwenye eneo lenu. Niwaombe sana kwa umuhimu huo wa mwakilishi wenu aliyouona, akawaombea fedha serikalini na wizara imeleta fedha. Utunzeni sana huu mpango. Kuutunza ni kulinda mahali palipotengwa kwenye misitu iwe misitu, makazi yawe makazi, kilimo kiwe kilimo. Mkifanya hivyo mtakuwa mifano wa maeneo mengine nchi nzima panapoandaliwa mpango wa aina hii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ushirikishwaji wa wananchi kwenye mipango hii. Sababu tumegundua na tumeona kuna changamoto kubwa sana. Mnaweza mkawa mnaenda, lakini mwisho wa siku mnawaacha nyuma sana hawa wananchi. Na matokeo yake sasa migogoro inakuwa kila kukicha. Sasa hapa mnasema mmeshapanga matumizi ya ardhi, lakini mwisho wa siku wananchi bado hawana uelewa wa jambo hilo, na matokeo yake kumekuwa na migogoro mingi sana ambayo inaendelea kwenye maeneo haya haya ambayo tunasema kwamba mmepitisha. Lakini kunakuwa kuna maandishi mazuri sana kwenye makaratasi namna hii, lakini kwenye utekelezaji kidogo kunakuwa pia kuna changamoto, na hiyo ni changamoto kubwa sana katika wizara yenu ya ardhi. Kwa hiyo mimi niombe sana Mheshimiwa Waziri, wewe ni mwenyeji sana kwenye hii wizara na changamoto nyingi unazifahamu na bado zipo, zimepungua kwa kweli tunashukuru, lakini bado zipo. Sasa haya ambayo yanaendelea ya upangaji wa matumizi bora ya ardhi isije ikawa tena ni mgogoro mwingine zaidi kuliko hata jinsi ambavyo umekuwa. Kwa hiyo niombe sana wizara na watendaji kuhakikisha kwamba mambo haya mnawashirikisha zaidi wananchi wenyewe, ili hata kesho tunapokwenda basi tusikute migogoro ambayo tayari nyinyi mmeshapata nafasi hii ya kupita.
Matumizi bora ya ardhi kijiji cha Nkwaye. Mwaka 2019 matumizi bora ya ardhi ya kijiji cha Nkwaye kilikuja. Walikuja wataalamu wetu kutuelimisha, waliita mkutano mkuu, wakatutolea semina na tukachagua wajumbe wa vila au matumizi bora ya ardhi. Tulikuwa watu 8. Baada ya hapo tulianza kupima maeneo ya watu. Tulipoanza kupima maeneo ya watu, ulikuja mpango kina, ambapo tulipima kilomita 1 kutoka barabara kuu kuja kaskazini ni mita 1 na kwenda kusini ni mita 1, ambapo tulipima kila kiwanja kwa thamani ya shilingi 50,000. Kwa sasa kijiji cha Nkwaye watu wamepimiwa viwanja ni watu 82. Kabla ya kuwa na mradi wa matumizi bora ya ardhi, changamoto tulizonazo, kulikuwa na migogoro ya ardhi. Pamoja hatukuwa na thamani ya ardhi zetu.
Kuombe kweli kweli, vijiji 34 vilivyobaki, ni kuombe tafadhali tusaidie kweli kweli, tumalize. Tunahitaji kupima vijiji vyote 84. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, na imani kwa kuwa umekanyaga Singida DC hutatuacha. Na tumetuma maombi maalum kwa ajili ya kuomba fedha za mkopo kama walivyofanya halmashauri zingine.
Naomba utupe kipaumbele cha kupata fedha.